Niseme na kutoa tahadhari juu ya utoaji wa taarifa ya maafa kwa mujibu wa sheria ya maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake za mwaka 2022 na sera ya maafa ya taifa ya mwaka 2004, ambao kwa mujibu wa sheria hiyo imeanzisha kitengo cha maafa ambacho kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na katika sheria hiyo imetoa maafisa ama watumishi wa serikali ambao wamepewa mamlaka ya kutoa taarifa ya maafa endapo yatatokea. Katika sheria hiyo inampa mamlaka Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa taarifa ya maafa kwa wananchi endapo yatatokea katika nchi hii. Lakini pia imetoa mamlaka kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kutoa taarifa za maafa kwenye maeneo yao. Na mwisho imetoa mamlaka kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kwamba wao ndio watakaotoa taarifa ya maafa endapo yatatokea eneo lolote katika wilaya ambayo wanaiongoza. Na maana yake ni kwamba taarifa za maafa zinatakiwa zitolewe kwa weledi mkubwa, kwa sababu kila mtu akitoa taarifa za maafa zinaweza zikaleta taharuki kwa viongozi wetu na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wote na wananchi wote kuzingatia matakwa ya sheria ya maafa namba 6 mwaka 2022 ili taarifa zitolewe na wahusika ambao wamepewa mamlaka hiyo ili kutoleta taharuki kwa wananchi. Kitendo cha kiongozi kutamka kwamba nyumba 112 zimebomoka kutokana na mvua na mafuriko ni kitendo ambacho kinaleta taharuki kwa wananchi na viongozi ambao wanasikiliza hizo taarifa. Kwa hiyo naomba niwatahadharishe wafuate utaratibu ili wananchi waendelee kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.